Ah, ni nini?
Hebu achana na yeye.
We ni nini wewe?
Ni nini drama mingi?
Drama mingi ni za nini?
Drama mingi, drama mingi time yenye mnamfanyia.
Hebu drama mingi za nini hizi vitu zote?
Hakuna kitu umefanyiwa hiyo ni ya nani?
Eh? Unataka pia bori yangu itoke, si ndio?
Sitoke.
Inatoka ni yako. Wewe hebu ninyamazie pia
Ah.
Nipe hii kitu.
wewe.
Hmm?
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel.
Mnamfanyia
Here's again Annita Dave. I hope guys mko poa, pia mimi niko poa. Thank you for the love, for the support. Tunafurahia sana na nafurahia tena zaidi. So guys, tuko maeneo ya Nikana Show and ukiwa kwa hapa na hujaweza kusubscribe, please kindly subscribe, like, share and comment. Fuateni pale Cynthia Dave TikTok. Pia mimi mnifuate TikTok, Annita Dave everywhere, Annita Dave, Annita Dave, Annita Dave, Annita Dave. So sijui niseme aje, but naona support yenu, by the way, support yenu inanibamba sana. So tuko almost 90K subscribers and before end of next month tufike 100, si ndio? So niko na mgeni wetu hapa kwa studio. Leo niko studio and nataka atusalimia, atuambie shida iko wapi. Juu amenipigia simu mingi sana sana sana, but leo tumeweza kupatana, nikamwambia leo ni si uko na kazi mingi, tuanzie na yeye cause kuna place ingine pia tunaenda kusaidia wengine kama venye anataka tumsaidie, si ndio? So ni asubuhi guys, by the way. So nataka atusalimie, atuambie shida iko wapi, tujue tunamsaidiaje, si ndio? So stay tuned watu wangu, tusikize nini na happen, si ndio? Kwa aje madam?
Niko poa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Martha.
Okay.
Mimi ni mama Njoro.
Okay, Mama Njoro.
Niko na shida na hii shida imeaffect familia mzima. Sasa huyu kijana wangu nimemlelea shida.
Okay.
Sasa ikifika tu mahali ananifanyia vibaya hivi mpaka baba yake anisikizi nikiongea na yeye, hatuelewani juu tu ya huyu kijana mmoja tu na huyu bibi yake. Saa hii familia iko. Nikijaribu kuongea na baba yake nachapwa, nikijaribu kupigia kijana wangu simu ashiki, juu ya hizi tabia tu mbaya amefanya.
Amefanya tabia gani baya?
Mwanzo nilimwambia asioe msichana mwenye alioa. Nikamwambia ukioa huyu msichana, sioni hii familia yetu ikiendelea. Na yeye na hii kichwa ngumu alienda tu akaoa huyu msichana. After kumleta kwa hiyo familia sasa, ndoa mimi sina. Sijui kama wao wako na ndoa, mimi sina sahi ndoa.
Huyu mwenye alioa ni anaitwaje?
Naitwa Maggie, Margaret.
Maggie Margaret. Okay. Aha. Sasa shida yake kujania kuharibu familia yako ilikujania wapi?
Sasa vile ameolewa kwa hii boma, huyu kijana, kuna anti ya huyu msichana alikuja kwa nyumba yetu, akakuja kuwasalimia. Kidogo tu kijana alipita na huyu anti yake. Bibi yake kujua hivyo, alipita pia yeye na father in law. Na huyu father in law ni kama amempea mimba.
Eh?
Sasa hatuelewani, nikijaribu kuongea nachapwa, hata mgongo sina, kichwa sina, nimeshonwa tu.
Nikuulize, hiyo story yote ulijulia wapi?
Niliona YouTube.
YouTube.
Eh,
Okay. Kwa nani?
kwa Annita Dave.
Okay.
Ndio maana nimekutafuta unielezee vizuri ni ukweli ama ni uongo.
Sasa ndivyo nimekuelewa unaongelea nani. Guys, I think mnakumbuka ile story ya ule kijana wenye tuliwapata kwa kichaka na auntie yake, sasa sister ya mama in-law wake. And then tukakuja tukachunguza kama ni ukweli kuna kitu ilikuwa ina happen hapo. Tukapata yes, walikuwa kwa love na auntie yake, sister to mother-in-law wake. Tukakuja tukachimbua, then bibi ya huyu kijana wa huyu mama akona bibi yake, yani akona relationship na father-in-law wake, sasa bwana ya huyu.
So I think kutoka hapo, I think mafans mnaelewa tunaongelelea nani. And then tukakuja tukapata pia nikaona mimba ya father-in-law wake, and akona yani huyu auntie yake akona mtu mwingine, so si Peter tu. I think mnaelewa, si ndio? So mom, yes, umenielezea ukaniambia ulimuona kwa Annita Dave, na Annita Dave ni mimi niko hapa sasa. Nimeelewa unaongelelea nani na story ziko wapi. So ningetaka nikuulize kenye kilituma uangalie huyu msichana ukaambia kijana wako asimuoe, familia yenu itakuja kuwa mbaya, haswa ni nini? Na hawakuwa wamekaanisha ndivyo useme huyu msichana nimeona kuna hizi tabia, huyu msichana kuna tabia zinakaa hivi na hivi. Nini tu nini hiyo ulimuangalia ama ulikuwa unajua huyu msichana maybe kuanzia yani utotoni yake akigrow?
Kuna vile ukiangalia mtu, najua sasa sisi ni watu wakubwa, si kama huyu kijana yeye tu alienda na akachukua na akaleta. Mimi nimekaa hapo nikamuona vile anakaa, tabia tu mbaya mbaya. Nikasema huyu akiweza tu kwa familia yangu anaharibu. Na ukweli vile tu amemleta ndoa hatuna sasa.
Tabia kaa gani?
Tabia tu za kupita pita na vijana, mango zake.
Akikuonyesha?
Tukiona tu, unajua ukipita njiani ukipata mtoto wa fulani amefanya hivi, wa fulani amefanya hivi, kuna vile inakufanya useme in case kijana wangu apatikane na huyu nitaweza mkataza asikuje na yeye. Hapo sasa ndio shida iko. Hiyo sasa ndio shida ameleta paka kwa familia. Ona sasa sina bwana, yeye ashachukua tayari. Ashapewa paka mimba, sijui nianzie wapi. Nikiuliza nachapwa.
Wewe unachapwa?
Nachapwa sana, hata saa hii mkono haifanyi kazi.
Na bwanako sasa?
Eh.
Juu ya kumuuliza mimba alipeana lini ama ulimuuliza aje? Ulimuuliza aje? Yaani ulienda na njia gani?
Nilimwambia kuna video yenye nimeona kwa YouTube. Nikamuuliza inaweza kuwa ni wewe ama huyo mwenye nimeona anakufanana. Alikataa. After kukataa aliendea, sio alifikiria nini, alienda na akarudi akaanza kunichapa. Ndio nisiendelee kuulizia hiyo story.
Sasa hii bwanako kwani hayuko kwa nyumba?
Ako tunaangaliana tu.
Akuongeleshei?
Aongei na mimi. Anisikii. Anisikii kabisa.
But sasa yeye hakuchapi. Alikuchapa hiyo juu ya kumuuliza hiyo maswali.
Eh, alinichapa juu ya hiyo akanifunja mkono. Sasa mi niko tu hapo kwa nyumba.
Kwani una mtoto mdogo mwenye uko naye hapo?
Ah, sina.
Oh, wote wameshamaliza shule.
Eh.
Okay. Kitu kingine ningetaka kukuuliza. Hakuna venye umejaribu kuongea na watu wa familia wakusaidie?
Sasa hii familia yao hata nikijaribu kuongea na wao ni wale watu wa kuignore, si watu wa kumkalisha wamwambie hii familia ni yako, rekebisha tabia. Ni hao watu tu wa kukuachilia, ni wewe upambane na bwana yako. Si wale watu wa kumkalisha wamwambie hapa unakosea, hapa haufanyi poa. Ni wale tu watu wa kumwachilia tu afanye vile anataka, wa kumwambia hata badala ulize hivi urekebishe, we mchape.
Aya.
Sasa sina pa kukimbilia.
Eh. Yaani mtu unamuuliza swali anakujibu venye anataka and then baadaye anakuchapa. Na nikuulize basi, yes. Mzee wako na hiyo tabia ukimuuliza kitu anakuchapa. Kutoka muoane na yeye until mahali umefika saa hii, amekuwa aje? Ni mtu mzuri ama ni wale watu wa vita na mateso kwa nyumba?
Hao ni wale watu wa mateso. Ndio maana sikutaka huyu kijana aoe kwa hiyo familia juu baba yake amenisumbua sana. Na yeye sikutaka aoe pia akuje kusumbua familia vile nasumbuliwa hapo. Sikuwahi taka hivyo. Lakini sasa mahali imefika ile mateso napitia. Na huyu kijana nikipiga simu achukui, aongee na mimi ndio nijue shida iko wapi, aongee na mimi.
Na sasa haya, tuachane na hayo.
Nikuulize swali lingine. Nyinyi familia ya kwako na huku kwa kina msichana, nyinyi wote mnajuana ama hakuna siku mmeshaamua kukulania meza moja na hiyo familia?
Hatujawahi patana na wao tukaelewana kitu moja. Tuko tu.
Kwa hivyo hamjai yani juana na wazazi wa huyu msichana?
Sijawahi kuwa na hiyo mafikirio eti tujuane na wao juu msichana mwenyewe simpendi. Ashaharibu boma yangu. Siwezi taka kuongea na wao. Nataka tu kuongea na kijana wangu, nijue shida iko wapi, nirekebishe tu familia yangu, nirudi kama kawaida niishi tu hivyo.
Sasa unarekebisha nini na mzee ndiye ako na tabia? Kijana hakuna mahali amekuharibia mami. Mzee wako ndiye ako na shida. Cause mbona aliamua kucheat na bibi ya kijana yake?
Unajua hakuna vile utabadilisha mwanaume mwenye umepata na uzee wake. Hakuna vile utaweza ukabadilisha mwanaume umepata hapo na tabia zake mbaya. Hakuna vile. Ili ubadilishe kijana wako, wewe ndio unajua vile umemlea.
Na si waliachana? Si waliachana huyo anti ya huyu msichana. So hata kumbadilisha unambadilisha nini mami?
Nitaongea tu kama atasikia atanisikia. Kama ni wa kusikia. Juu mimi ndio najua mashida yenye nimepitia na yeye.
Mashida kaa gani hivi?
Huyo kijana hata kama vile namulea, papa yake ni kushinda tu na wanawake na kunichapa. Sasa sikutaka hiyo maisha tena iendelee.
Okay. Nimesikia story yote. But umejaribu kuongea na watu wa familia wasaidia huyu msichana ndivyo usikie na wao venye watakuambia, cause pia wao ungejaribu yako before mimi ni watafute kama venye umekuja kunitafuta. Ati tuseme kama saa hii uniambie Anita, nitafutie wale wazazi wa huku kwa kina msichana, waniambie mbona hawaongeleshei msichana wao. Umejaribu kuongea na mama ya huyu msichana ama baba ya huyu msichana?
Sijawahi jaribu.
Mbona usijaribu?
Hata sielewi. Nimewahi fikiria kitu kama hiyo na nikasema huyu tayari ashalala na bwana yangu. Hakuna haja nishinde nikielezea vitu yenye hata nikiwaambia hawatanisaidia. Heri tu niachane na wao wafanye vile wanataka, bora niongee na kijana wangu nione kama atarekebisha tabia.
But nimekwambia mama, kijana yako si amekuharibia boma. Mzee wako ndiye ameharibu.
Si msichana sasa bibi mwenye alioa na nishamkataza usilete huyu.
Na si waliachana, kijana yako hana mtu sahi. Niseme hivyo. Cause mimi nilimwacha akiwa ameenda peke yake kwake. Waliachana. So mzee wako ndiye ako na shida.
Ndio nataka niongee na kijana wangu.
Kijana unataka kuongea naye mambo kama gani hivi?
Nataka tu kwanza kuongea na yeye. Unajua sasa yeye ndio cause. Juu kitu ya kwanza yeye ndiye alianza kupita na anti ya bibi yake.
Anti ya huyu msichana.
Nijue shida iko wapi.
Na mbona alifika hapo?
Nataka tu kujua hiyo.
Nilisikia wakisema ati bibi ni mchafu. Ati that's why aliamua kuchukua anti ya huyu msichana. Mambo zingine siwezi kuelezea hapa, labda kijana akuja kuelezea.
Ndio maana nataka aniambie nijue shida iko wapi. Tujue vizuri, tukae kama familia, tuelewane, tujue vile tutasolve.
So wewe unataka warudiane na bibi yake?
Najua sasa hapo bibi na bwana sasa hapo sitaingililia juu nikikataa mara ya kwanza alimuleta tu. Sasa hapo siwezi nikaingililia bado. Chenye tu nataka familia yangu irudi sawa, tuelewane na wao, yeye ndiye atachagua ile maisha yenye atakaa nayo.
We, na alafu mambo na bwanako nayo tutafika wapi?
Najua sasa bwana kama ameharibika, ashaharibika. Huwezi badilisha mwanaume amekomaa akili. Huyo unamwachia tu Mungu. Mungu atafanya kazi na yeye.
Unaachia Mungu afanye venye anataka kufanya yeye mwenyewe, ajitawale. Okay. Lakini unajua bado uko kwake, si ati unahama. Si bado uko kwake?
Naweza ama juu tabia zake ni mbaya tu.
Usihame. Sasa si umelea watoto wa nini? Umelea watoto wamefika mahali wamefika.
Sasa Annita, wacha nikuulize pia wewe, si pia wewe ni mwanamke kama mimi? Kuna vile utavumilia mtu mwenye ako na tabia mbaya ya kushinda akikuharibia jina huku na kule? Si heri tu ujiondoe, juu hata ukimwambia asikii. Heri tu ujiondoe wewe ukae na heshima yako.
Wewe ujiheshimu peke yako. Lakini huyu mzee wako jameni. Huyu msichana mdogo alichukua. Mahali yako, hebu fanya hivi, ongeleshea bwanako mahali yako. Maybe atafuatilia hii video na aweze kuwatch. Naweza taka umuongeleshe kwa kamera. Umuulize maswali zenye unataka kumuuliza. And then pia mimi nimuulize maswali kadhaa. Pia, sawa. So fanya hivi, ongeleshea mzee wako and then nikupe chance ya kuongeleshea kijana wako.
Papa Njoro, mimi nakuambia ile maisha yenye umechagua kukaa nayo, kama ni kuchagua kukaa na Maggie, muendelee tu na yeye. Bora mimi uniheshimu. Naomba tu jaribu kuwa na tabia mzuri, usiendelee kuniharibia jina. Ama mahali huko sijui vile nitakwambia. Sijui.
Acha kusema hujui. Muelezee, umuulize na mbona unanifanyia hivi kwa nyumba. Open yourself.
Annita, sijui vile nitamwambia. Juu huyu mwanaume hana heshima kabisa na mimi.
Okay.
Hana.
Sasa hiyo ni kumuongelesha na muongeleshea. Yenye uwezi mface hivi umuongeleshe. Sasa muongeleshe hapa kwa kamera. Ha? Maybe amewatch hadi hizo zingine tukimkamata huko message zenye walikuwa naongea.
Namwambia arekebishe tabia yake ni mbaya.
Sawa, ongeleshea kijana wako.
Kijana wangu mahali upo, naomba unitafute tuongee na wewe. Naomba unitafute tuongee na wewe tujue shida iko wapi. Turekebishe hii familia yetu irudi kama kitambo.
Hivyo tu. But kijana si tunamuita hapa saa hii.
Sawa, naomba tu kama ungempigia simu achukue, ungemuita tu tuongee na yeye.
Okay. Haya basi. So guys, wewe baba wa Peter, naweza kukuambia kitu moja. Kaa chini na familia yako uweze kusolve kila kitu yenye inaenda inaboromoka. So ukae chini na familia yako uweze kuongea na bibi yako. Wacha ati akikuuliza maswali unaanza kucomplain. Yaani unajua mtu anajishukanga na yaani ukiulizwa swali unaanza vita. Already unakuwa umeonyesha huyo mtu mwenye unachapa ni ukweli kenye amekuuliza ni ukweli. So fanya hivi, kaa chini na bibi yako mwelezee, maybe una hata kudanganya. Siku hizi watu wamejua kudanganya, mdanganye maybe ni mistake. Mtu wa roho wako kusamehea atakusamehea tu na mtaishi vizuri, but si vita. Then kitu ingine nilisikia mkiongea na kijana yako ukisema wachana na huyo kijana, tutahamisha huyu msichana, sijui mkobole, sijui whatever. Hiyo wacha, kaa na familia yako, lea watoto wako. Huyu msichana ni mdogo sana, ni kama msichana wako. So we fanya hivi, wachana na familia ya kijana yako, wachana na bibi ya wenyewe. And then kitu ingine naweza taka unitafute tukuje tuongee mambo chache na wewe, na ndivyo I think familia yako itasimama na utakuja kufurahia by the way. So matu wangu, my director, simu yangu iko wapi? Sina Dave, nipe simu yangu na unibaie credit. Hebu niangalie kama iko na credit. Tupigie huyu kijana wa huyu msichana au huyu mama. Nibaie credit teke teke. Nipigie huyu kijana wa huyu mama tusikie na yeye atasema what na venye anataka kumuuliza.
Na sijui kama atachukua simu zangu because akiwa hachukui simu za mama yake, mimi yangu ndio atachukua. So ni guesswork. So tuombeeni tuweze kupata nani kijana wetu, si ndio? And ukiwa uko hapa na hujaweza kusubscribe, na ngoja hiyo simu credit buy haraka. And ukiwa uko hapa hujaweza kusubscribe, please kindly subscribe, like, share and comment guys. Nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda. Umenitolea hiyo namba? Oh. Nifungie hapa, nifungie, nifungie, nifungie hiyo mlango. Kuna baridi hata natabidi nivae sweta my guys. Peter. Hello?
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Unaongea na Anita.
Annita mgani huyo?
Annita Dave.
Nataka nini?
Haya, utaki hadi salamu zangu ndivyo nilikuwa nasema akiwa utaki salamu. Nilikuwa nataka kupimia location mahali utanipata.
Nakupata nifanye nini tena?
Sasa ninataka tuongee na wewe, kuna vitu kadhaa.
Naongea nini?
Sikiza. Kuna vitu zimefanyika hapa kwa studio na zinakuhusu, na then kitu ingine kuna mtu amekutafuta, hata sijui nikuelezee nani, but akiwa uko around aweza kufika nikupinie location mahali utakuja, because mahali tuliwapata na mahali niko ni mbali sana.
Sasa unanipinia nikuje nifanye?
Kuna vitu nataka kukupea. Kuna vitu nataka kukupea. Sawa?
Niko mbali kidogo lakini nitafika hapo kitu wanao hivi.
Sawa basi. Saa hii tu nikupinie location.
Sawa, nipinie nione.
Poa.
Isikuwe ni ile mambo kama ya hiyo siku nyingine juu mimi.
Hapana.
Sawa.
Kwani umenibaia credit ya pesa ngapi? Senior Dave, shika. Imeisha haraka. So guys, I think tutabidi tu tumgoje. Hiyo wana waishe. But borake mama yake wapafanya nini? Wapatane na kijana yake, si ndio? Unasikia venye anaongea mama? Unasikia kijana wako venye anaongea?
Nasikia.
So guys, kuliko kushinda tukirecord everything ati akikuja. So hebu tumgoje akikuja before tuanze kurecord is okay. So stay tuned guys. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda.